Halo. Nimemwambia sasa hivi hapa nikute ile kontena limepandishwa hapo kwenye alama kontena mengine. Nasema hivi kwenye hiyo nyumba yangu nayo jengo, kwenye hiyo nyumba yangu nasema hapo Mikocheni. Naomba tafuta mafundi ambao wanaweza kubeba lile zege. Wanaweza kubeba lile zege wakanipandishia ghorofa ya 8 pale. Nataka huu ujenzi ndani ya miezi 3 umekamilika. Fanya haraka, mimi nataka ujenzi ni asubuhi, mchana na jioni kama dozi ya malaria mpaka jioni zege liwe limeshakuwa baraza yani. Ela kitu gani babu, kwani hela ngapi tunazipoteza ovyo ovyo bila hata sababu yoyote ya msingi? Hela zipo mpaka nyingine tunazifanya kama makapeti nyumbani. Hebu acha upumbavu bwana, hebu naomba utafute vijana wenye nguvu. Afu wengine waendelee kutengeneza lile fence, lile fence ya kisasa kabisa mimi naitaka. Sawa, hamna shida. Mimi hela baada hapa nawatumia kwa ajili ya chakula mchana hapo. Na kama unaweza ukajua bei ya kijana mmoja kupandisha zege utaniambia. Atasema 100,000. Sasa na mpumbavu mwenyeji wa kuzimu, wewe unaona 100,000 ni hela. Hata aseme 200,000 babu, mimi nataka hiyo nani ghorofa ikamilike miezi hii. Kuna wawekezaji wametoka nje anataka wachukue ile jengo. Mbona nataka unyime hela mdogo wangu? Ah, basi haina shida. Kitakachojiri niambie. Hakikisha na lile nilokuambia, hiyo gari yangu hiyo Forester nipelekee car wash hapo, nakuja hapa. Kuna mtaa fulani hivi nimepita hapa, ni sijui hata mitaa gani, michafu kweli, ni maji ovyo ovyo. Sawa sawa, basi fanya nilivyokuambia. Haya. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Samahani nimekuchelewesha. Ni mambo tu ya kiofisi, maana nisipokuwa mkali kwenye simu watu wananiborongea kazi. Samahani sana kwa kuchelewesha.
Haina shida.
Mrembo, unaishi wapi?
Mimi naishi hapo mbele. Mtaa tuko kuna mbele.
Kwenye hii mitaa maji machafu hii, unaishije huku? Yaani mimi nimekuja siku moja tu huku lakini naona kero kero. Enda wewe tuachane nao wote. Naweza nikapata sijui namba zako tukawa tunawasiliana mawili matatu.
Yaani chukua tu namba tu chukua.
0.
0719 94 05 84.
Ni save dada nani?
Mimi naitwa Asma.
Asma. Basi hamna shida, mimi ngoja ni wae zangu kwenye kikao, nitakuflash baadaye tutakaa tuongea vizuri. Sasa hatuwezi kuongea pale alafu waambia wengi, si unajua? Hapa nitajishushia viwango bure, nitaonekana natembea na watoto wadogo mtaa huu, lakini anyway, tuongea.
Kwani unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Boss Kimaro.
Boss Kimaro.
Sema haina shida, mimi nitakuflash, ngoja mimi niwe majukumu mengine, wasije kanikuta hapa wakasema natongoza watoto wadogo afu nikaaibika. So jua tena.
Haina shida, haina shida.
Basi hamna shida.
Mambo.
Poa.
Hivi umetokea hivi eh?
Ndiyo.
Umetokea hivi? Unaitwa nani?
Leila.
Leila, wow, jina zuri. Okay, kwa majina naitwa Ntunsuvile Kandi Mbele Vileke Vigende Vindi Viroza, ni mwenyeji wa Kazula Mimba, Kigoma, Kigoma Ujiji. Nimekuja Dar utafutaji, sijafanikiwa kivile, lakini uwezo wa kupata chai cha mchana Na cha usiku, uwezo huo hupo. Samahani kama nitakuwa nimekosea kuonesha feelings zangu juu yako. Kiukweli nimekupenda Cheupe.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ntunsubile Kandi Mbele Vileke Vigende Vindi Viroza.
Hauna jina lingine tofauti na hilo?
Jina langu binafsi naitwa Tadeo, lakini la kutafutia ugali ndo naitwa Ntunsubile Kandi Mbele Vileke Vigende Vindi Viroza. Nimeamua nifunguke ukweli tu kwa sababu nikianza kukuongopea kwamba sijui nina magari nina nini nitazingua. Mwisho wa siku hutoviona vitu hivyo utanikimbia Cheupe. Na mimi natamani sana kuwa na Cheupe. Kama utakuwa umeelewa swaga zangu, please we accept tu, mambo yasiwe mengi.
Hamna tatizo, nimekuelewa.
Wow, umenikubali?
Nimekupenda.
Asante sana. Baby, tupige basi hata picha si.
Sawa.
Tupige picha. Siamini Njoo, njoo.
Tupige.
Basi njoo. Zinatosha hizi mbili. Unaitwa wapi? Unaishi umesema unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Leila.
Leila. Namba ya simu?
06 88 68 99 10 mwisho.
06 88 68 99 10 mwisho. Asante sana. Nitakupigia. Sikia, sasa mimi naishi Buguruni, lakini na suni nahamia mitaa yenu. Wewe unaishi mitaa hii?
Nakaa huku.
Basi nitakupigia.
Haya.
Nitakupigia jioni tuonane, tukae tuongee vizuri, au sio?
Tuonane.
Usijali.
Haya.
Chukua 2000 hapa utanunua hata vocha.
Asante.
Asante.
Haya.
I will call you. Bye.
Haya, bye.
Cheupe hadi roho. Kama mbona sasa umekaa barabarani huko?
Naona huko nyumbani kuna makelele kelele, kwa hiyo nikaamua nitulie zangu.
Wewe nipata bonge la pisi, huwezi amini. Pisi kali kwa sababu pisi inawaka waka hivi. Wewe.
Mambo yako hayo.
Ndio mambo yangu ndio. Mwanangu sikuamini kwanza linawaka waka afu nikalichana ukweli nikaliambia bana mimi kipato changu kidogo.
Mwendawazimu nini? Yaani mwanamke unakuja kumwambia una hela, unafikiri atakukubalia?
Nikamwambia mimi kipato changu kidogo kama atanielewa ili baadaye tusije tukasumbuana au sio? Nikamwambia lakini chakula cha asubuhi, yani chai ya asubuhi napata, chakula cha mchana napata na chakula cha usiku napata. Wewe kama utanielewa mama, fresh, kama Mungu atatubless tuwe matajiri tukiwa pamoja fresh. Kuliko vile unamwambia wewe na magari sijui na nini ili baadaye nije kuaibika. Mimi sipendage hayo maisha.
Wanawake sasa hivi wote umwambie sina kitu, sijui nini, sina ti na hela chai tu, na hela sijui nini kula usiku tu, akukubalia wala anataka starehe, unaenda kuwapa eti na hela chai, wala anataka chai.
Kakubali afu hata hajasumbua kabisa. Kama umeamua kukunjua umeniambia ukweli basi I love you too. Oh, sikuamini kwanza nikapiga piga naye na maselfu ta ta ta. Nikapiga piga naye maselfu mwanangu. Uwezi amini, ngoja nikuoneshe.
Yule kwa kukubalia ili aondoe tu shombo. Kama unampigia kelele pengine hujaoga unanuka shombo, kaamua uondoke, ndio maana kakukubalia fasta fasta ili uondoke.
Baba amekubali hadi tunapiga picha kweli amenizuga. Hajani.
Wanapenda picha wale.
Ngoja nikuoneshe.
Babu, nakwambiaje huyo nikakuzuga na kaona unatoa mashombo, yani akubalie tu akurudishe basi na ujionee mwanaume kati ya wanaume hapa mtaani kaondoka. Mimi nimemchana mistari nikamwambia bwana nina majengo na mamoja mbili tatu, nikavimba pale. Mimi ni mtu mkubwa huko nimekuja kukusalimia mjomba wangu, naelekea sijui mjomba mwenyewe maskini sijui ndio wewe. Kanikubalia, kanipa namba. Na sasa hivi hapa hivi nimemwambia naenda kwenye kikao. Kwa hiyo sasa hivi nimemwambia nimetoka kwenye kikao.
Ndio mwenyewe huyu hapa. Ndio mwenyewe. Huyu hapa.
Ni huyu?
Ndio huyu.
Sasa mbona huyu ndio mimi nimekutana naye mwanangu?
Nimekutana naye kule bondeni.
Na akakupa namba?
Amenipa namba.
Huyu manzi ana lake jambo. Inawezekanaje akukubalie wewe na mimi anikubalie?
Ngoja.
Nani amezugishwa sasa hapa?
Na wewe umemtongoza huyu?
Nimemtongoza, nimemchana mistari, nikamwambia mimi nina hela, kanikubalia.
Acha bana mambo yako Kimaro. Huyu ndio umemtongoza? Acha bana.
Sikuja kuta au malaya huyu demu anakubali kirahisi hivyo.
Basi mpigie.
Sasa nimwambieje?
Mwambie tukutane ili twende wote tuone atampenda nani kati yangu mimi na wewe.
Basi tumpigie alafu tukutane naye tuone amempenda nani.
Basi mpigie wewe.
Alo, mambo. Samahani, Boss Kimaro hapa naongea. Wala hata usishauti mambo ya kawaida. Sasa nisikilize basi. Naomba tukutane hapo kwa nani, karibu tulipokutana kuna nyumba moja hivi nzuri nzuri ya mtu maarufu. Kuna nyumba maarufu maarufu pale yani. Sawa, sasa hivi. Haina shida, mimi ndo natoka. Haya.
Anakuja.
Anakuja.
Basi twende. Kimaro, huyo demu akikuchagua wewe mimi nakuachia.
Utafanya hivyo kweli mwamba?
Mimi nitafanya hivyo, nakuachia.
Maana ilishakuwa kama jimbo sasa tunaanza kutafuta, tunagombea, mimi nitachukua jimbo hili, nitachukua jimbo hili. Mwanangu sio kanigeuka kisa tu na limwili.
Yaani akisema bana mimi nimemchagua Kimaro mimi nakuachia, na akinichagua mimi niachie.
Mimi sina shida. Sigeukani. Umesikia? Samahani, nimekaa kwa hapa hivi.
Njoo.
Nimekaa kwa hapa.
Oh, wow, baby.
Huyu ni mdogo wangu. Nilimtoa
Hapa mtu ujinga wewe, nani mdogo wako? Wewe umenitoa kijijini, una uwezo wa kunitoa kijijini? Unakuja kuongea nguo pumbavu wako hapa hivi. Nilikuwa nakuheshimu lakini nakuona kama pindo la boxer.
huyu hapa ana hasira, ana asili ya hasira. Kwa hiyo ukiongea labda asipopenda unakuta anaonyesha hasira, lakini ni mdogo wangu. Nilimtoa kijijini kwa ajili ya kuwa anabaki pale nyumbani anafanya vitu tofauti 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 kama mimi sipo. Si unajua nilikuwa sijaoa.
Mdogo wako?
Lakini kwa sababu nimekupata wewe mchumba.
Acha uongo bana. Mimi naosha vyombo, mimi nakaa na wewe nyumba moja. Na maana dada yangu kama na wewe unaniambia unitaki useme.
Mdogo wako?
Sio nakuja hapa tu unamkumbatia huyu ili niumize mimi. Ungenikatalia hata siku ya kwanza.
Bibi, unajua huyu nilimkuta kwa wakala anatoa buku. Alafu kuna mshikaji alikuwa amesimama naye na mdefu mbili. Alikuwa amemkwida. Alafu aliniongopea mimi huyu ana hela, ana majumba, sijui ana nini. Alafu nashangaa ananiambia ni mdogo wako amemtoa kijijini. Mdogo wako?
Baby usijali kwa sababu tayari mimi na wewe tumeshapendana. Huyu utaishi naye tu. Unajua tu sisi ni wanaume. Mimi nichukue fursa hii kumwombea msamaha. Unajua wanaume nie lazima tuongope, lakini mimi napendaga kuongea ukweli. Ukweli wangu nahisi kama ndio umeniweka huru vile. Ndio
Subiri. Unajua bora wewe uniambie ukweli, nimekuelewa. Na ndio maana ilikuwa rahisi kukusikiliza zaidi kuliko huyu. Maana aliniongopea sana.
Basi twende, atakuja tu nyumbani huyu na.
Nani alikudanganya? Nani alikwambia mimi sina hela?
Ukweli unamweka mtu huru, muangalie kwanza.
Nikitoa buku kwani ndio maskini? Kukuda ni kila mmoja katika haya maisha. Unakujwa vile vile nyumbani kwa matatizo. Sasa ndio maskini. Hili nalo kaa taira taira. Mimi nakubaliana nalo kabisa, tuongee, tuangalie. Sasa lenyewe si linakuja kumwambia mimi mfanyakazi wake. Subiri, yaani nakwambia mimi itakuwa ndoa, mimi nitaiharibu. Subiri, mimi sio makubaliano yangu mimi na sawa amekuja amemhagi, lakini sasa sawa, ila maneno aliyoongea hapa mimi siwezi kumwacha.